Kwa kweli wamejikita katika masuala ya soka kwa nafasi tofauti tofauti baada ya kuicheza hii soka, ili tuzungumze nao kuhusiana ni yapi ambayo yakifanyika yanaweza kuimarisha masuala ya soka nchini Kenya. Ndio swala ambalo nimekuuliza katika mtandao wa kijamii, uzungumze nasi. Pia unaweza tuma jumbe fupi kwa 22422, na hili ndio swali letu katika siku ya leo. Nini kifanyike kuimarisha soka yetu nchini? Nini kifanyike kuimarisha soka yetu nchini? Ndio swali letu katika siku hii ya leo, na niko naye Coach Robert Matano ambaye amehifadhi taji la ligi kuu nchini Kenya akiwa mkufunzi wa Tusker baada ya kulichukua kwa kishindo msimu uliopita, na akamaanisha kwamba alikuwa kwa bahatishi, alikuwa anajua anafanya nini, ameweza kulichukua tena kwa mara ya pili. Na pia vile vile kando hapa niko naye Bramwell Karamoja ambaye kwa kweli ameicheza soka, lakini baadaye akaamua wacha atembee azungumze na waliocheza soka, makocha na mashabiki, na naamini kwamba yale maoni ambayo ameweza kuyapata mengi yatatusaidia sana kuweza kuangalia ni nini ambapo Wakenya wanataka, nini ambacho Wakenya hawafurahi katika masuala ya soka. Na pia vile vile itakuwa na mtangazaji John Kianda wa Hot 96 ambaye tuko naye, anaingia hapa studioni baada ya muda usio kwa mrefu ashafika, na pia vile vile beki wa kupanda na kushuka Bwana Mwamburi ambaye anawakilisha Chemichemi ya Ukweli atakuwa pia vile vile studioni baada ya kufanikisha masuala ya kijiweni ili tuzungumze masuala ya soka. Lakini kwanza tuanze na kongole kwako Coach Robert Matano kwa kuchukua taji, na pia tuzungumze pengine kwa kifupi tu safari yako kabla ya kuchukua ubingwa ilikuwaje, licha kwamba tunajua palikuwa na panda shuka za corona, palikuwa na usimamizi wa soka na matatizo, lakini ukafaulu. Tuzungumzie safari yako kwa kifupi tu.
Kwanza asante sana kunikaribisha hapa kwa siku ya leo. Safari ilikuwa ndefu sana na ilikuwa ndefu tena ngumu, lakini kuwa na imani na kujitolea na kila mtu tulikuwa naye akawa pia tunaweza saidiana kwa uzuri. Tulimanage kufika mahali tulitaka kufika, na ni miaka mbili zikifuatana, safari haijakuwa rahisi. Hata tukishinda ligi mwaka jana pia ilikuwa ni ngumu tu sababu ya corona, kutrain ilikuwa ngumu, kuanza tena season pia last year tena ilikuwa the same, but kuwa na imani na kujitolea ndio imetusaidia sana.
Waweza kujitolea. Na je, ile misukosuko ilikuwa inaendelea katika masuala ya usimamizi wa soka yaliathiri labda pengine kisaikolojia timu yako na kocha wewe mwenyewe kama kocha?
Inaathiri, lakini sasa kama mzoefu kama mimi, sababu si mara ya kwanza kuwa hii mambo ya caretaker committee nimepitia nikicheza mimi na pia nikikochi mpira, so ni vitu tumezoea. So wale kitu iko ni moja tu, lazima player ajua kwamba yeye yuko kazi na afanye kazi yake, no matter what will happen.
Naam.
Yeye ni mtu ambaye anataka azingatie kazi yake na pia ajua kwamba yeye pia anataka kujiendeleza. So mambo mengine ya nje ya uwanja sio muhimu sana kwetu, but inaathiri, isipokuwa ni vile sasa mimi nimekuwa na experience tosha. Saa zote naambia wachezaji wangu tu concentrate, tucheze mpira yetu.
Sema kongole sana kuweza kuchukua taji. Anasema kwamba hii taarifa si ngeni, ilimpata kama mchezaji, imempata kama mkufunzi, kwa hiyo japo haipendezi lakini anajua namna ya kuishi nayo, ndio maana aliwaambia wachezaji tuishi namna hii na wakaweza kuchukua ubingwa. Bramwell, mbali na kwamba tunazungumza kuhusu masuala ya kwamba kuimarisha soka, kimtazamo wako kama mchezaji uliyecheza soka, unajua utamu wake na ubaya wake, yaliyopitia na ambayo tunayopitia kwako wewe inakufurahisha kama mpenda soka?
Rashid, kwanza ningependa kusema shukrani zangu kwa kutualika kwenye kikao hiki na kwa kocha hapa Matano ambaye ni rafiki yangu pia, kongole kwa kushinda ligi. Ngaje alishinda timu yangu ile ya Kakamega Homeboyz. Yeye pia anajua ikuwa rahisi. Nikirejelea swala ambalo umeniuliza Rashid, sidhani kama kitu ambacho kinaendelea kwenye soka la Kenya ni jambo la kufurahisha. Maanake ukiangalia vizuri, kocha hapa maybe atakuwa witness, wachezaji wanaumia. Tunaongelea Tusker kama mabingwa wa Kenyan Premier League sasa hivi, hatujui kama wata represent Kenya katika Continental Championships. Maanake it's every player's dream kushinda ligi na kurepresent nchi katika michuano za nje. Ukiangalia juzi tulifaa kuwa na Africa Cup of Nations qualifiers. Timu ya taifa Harambee Stars walifaa kucheza na Cameroon. Qualifiers zetu zikakuwa postponed, unaona? So ukiangalia, nilikuwa nakaa chini na wachezaji, nimekaa chini na Olunga akiwa kwenye likizo, ananiambia yeye alikuwa tayari sana kucheza, unaona?
Kila mchezaji ambaye anatoka nje, ligi za nje, Ayub Timbe amekuwa hapa juzi. Ukiangalia maplayers wale wanacheza kwenye Kenyan Premier League, aim yao ya kucheza ni nini? Ni kuwakilisha nchi, kuwakilisha taifa. Lakini ukiangalia ile mzuano ile iko katika between the government na federation, sidhani kama inaleta uzito wowote katika mpira wetu.
Katika mpira. Na nitakuuliza swali moja, unasema kwamba sidhani kama inaleta uzito wote. Maanake ilifanyika na watu wakatulia wakawa na matumaini yao. Imeongezwa kwa miezi miwili. Kimtazamo wako nadhani kwamba inaongezwa kushikilia ama kuna jitihada za kupata suluhisho la kudumu? Hilo ndio swali tunauliza kwamba je, tunaweka kamati hii shikilizi kwamba inatutafutia suluhisho na kutuondolea mzigo ambao tumepewa na FIFA, ama ni kamati ambayo ipo tu tukisubiri miujiza ya Mwenyezi Mungu?
Hamna jitihada. Rashid, sitakudanganya. Kwa sasa hivi unajua mimi nilikuwa na matumaini mazito sana wakati ambapo waziri aliidhinisha ile kamati, lakini kwa saizi tunaangalia ni kama watu wako pale, tunaita kwa lugha ya mtamboka. Watu wako pale kwa shughuli zao za kibinafsi kweli. Kuna meeting allowances, kila kikao watu wanapata pesa, unaona. So hakuna mtu ambaye ako na ile roho ama agency ya kupata suluhisho. Wao wanataka wakae pale waendelee kukula zaidi. So everyone that comes there anataka kukula. So I mean, it's my prayer that serikali kupitia Wizara ya Michezo na Federation watakaa chini waweke their pride.
Na ukisema federation unazungumzia nani? Maana unaposema shirika anakutizama, unazungumzia nani wakati shirika hali si hali, unazungumzia shirika.
Kwa sasa hatuna manake president ambaye alikuwa Nick Mwendwa, sidhani kama wizara itamrudisha pale, manake hao ndio walimtoa.
Naam.
Na vile najua serikali vile ambavyo ina function, kama una hold any public office na complicated na mambo ya corruption, sidhani kama unaweza kuwa na nafasi ya kurudi pale.
Naam.
So nikisema federation namaanisha kuna watu kama kina Bari pale, kuna watu kama kina Doris Petra pale, wakuje washikane. Niliona juzi kulikuwa na mkutano Kasarani, NEC members kwa kila region walikuja, I think wakachaguana, chairman wa Murang'a Seal pale akachaguliwa kama chairman. I mean, hiyo ni step in the right direction. So pia ministry inafaa ikuje pale iweke nini zake chini ile, unajua saizi kila mtu anafanya chest thumping, eh?
Naam.
So I think the only way forward for now ni kila mtu aweke ego zake kando, tuangalie vile.
Tuweza kufanya kazi. Anazungumza vizuri sana Abraham Karamoja, nafikiri kwa shaanza kuchachisha kama anavyofanya mwenyewe katika kipindi chake. Lakini tukija kwa Kianda, kuna hoja ameizungumza msingi, amesema kwamba ipo bodi ile ambayo inaendelea, japo kwamba rais kuna mambo ambayo yanamzunguka na ana uhuru wa kuweza kuyapigania yeye mwenyewe mpaka kuona kwamba ameweza kujitakasa. Lakini je, katika kamati ambayo imeweza kuundwa umeona kwamba kuna kufanya kwa karibu kati ya wale waliopo katika shirikisho na hii kamati kupata suluhisho, ama imekuwa kwamba kamati inafanya mambo yake na waliopo ndani ya shirikisho ambao bado wanafanya majukumu yao pia wanaendelea na majukumu yao? Sasa suluhisho linapatikana vipi?
Unajua Rashid, ina take passion mtu kulead kitu. Vile amesema maybe kuna watu wanapenda meetings za kila wakati, waenda wapate zile allowances na kila kitu.
Maanake leo kumbuka, kamati iliyochaguliwa ndio inafanya kikao chake cha kwanza leo hii.
Yes. The question is, I think hii ligi imekuwa so special, imekuwa run na federation na bodies tatu.
Kwa hiyo tunatarajia labda watakuja na mazuri.
Ilianza na FKF, ikakuja caretaker, ikamaliza na transition. Imekuwa so special. By the way, congratulations coach kwa kushinda ligi.
Asante.
Yani Simba yeye the most successful coach ya Kenya sasa, lakini maybe atatuambia kama bado atabaki pale ama bado ule mtu walimaliza.
Hawezi ondoka mpaka atuambie ndio.
So I mean, kama huna passion ya kitu Rashid, hauwezi iweka at first hand. Nakupatia example ya Samuel Eto'o. Umeona vile ameingia pale Cameroon, vile vitu amefanya. Umeona ana take charge ya team. Wakati aliingia siku yake ya kwanza akaingia ofisi mapema, akapata majamaa anakujanga late late late, akamwambia okay, umefika umenipata, wewe ishia, wewe enda. Nyinyi hamjui shida hii timu imepitia, hujui shida wachezaji wamepitia. Saizi Cameroon ukienda, every team lazima ikuwe accountable. Kuwa accountable kuwa tunaweza maliza ligi, tutalipa wachezaji, kila mchezaji analipa hivi. Unaona? Hii mambo watu wanaendanga ati wanaenda benchmarking, inaitwa benchmarking, si ndio? Naenda nje nini? Waende tu hapa Cameroon, waone vitu wetu wanafanya. Unaona? Passion ya kulead, ya kutake football to the next level. Ndio athletics is our biggest sports hapa Kenya. But football is the most loved sport. Huyu mtu yani Ama players mimi lazima ni congratulate.
Lakini unajua ukisema utaniwia radhi labda kukatiza, unapozungumza masuala ya passion kwa kiasi fulani, hawa wanaochagua marais wa shirikisho kwa tunawaita delegates ambao ni wajumbe, si ndio? Tuna imani kwamba wale ndio wana passion kushinda mtu yoyote.
Hawana.
Hamna, hamna.
Hawana.
Wale wanapelekwa kwa mahoteli wanapewa pewa zao. Unaona?
Tulikuwa nao Egypt. Wamepelekwa likizo, ukirudi one week to the election utapigia nani? Mtu amepeleka.
Utapiga nani? Wale waliona vitu zinaenda wrong, hao ndio wangekuwa kwanza kupiga kelele.
Na kama sasa na nini tufanye? Kwa sababu kama tunasema kwamba tunahitaji walio na uchungu wa soka ili kuweza kuchagua kupiga kura kwa wasimamizi wa soka, na nyote mko pamoja, mmeitikia kwa pamoja kwamba hawana na ndio wanaotuchagulia. Sasa shida yetu iko wapi?
Unajua Rashid, huwezi kuwa president wa federation ya hii Kenya kama una pesa.
Tutaweza kurekebisha vipi?
Unaweza kuwa una hiyo passion, lakini kama una pesa ya kucontrol our delegates ni ngumu.
Mimi najibu
Unaona? Lakini swali lingine ni hii body ambayo inaanza kurule football ya Kenya leo, wamelearn nini? Wamelearn kwa hizo mistakes zenye transition committee imemake, wamelearn kwa hiyo mistakes zenye caretaker committee imemake.
Wengine walikuwa sababu watawaambia wenzao.
Are they going to do the same thing? Ama tutaenda kurudisha tu bado tuna cycle hapa? Wewe unajua vile inauma player ama mtu wa technical bench ama coach yoyote wakati anaona kuna timu zinacheza African Cup of Nations qualifiers, wakati anaona kuna kila siku kwa news mtoto atakuja nyumbani amwambia, "Hey, daddy, nasikia Kenya imebaniwa, sasa wewe job itakuwaje?" Watoto wanachezea watoto wao shule, wanamwambia, "Sasa nyinyi mnaonaje baba yenu ama siku hizi tunamuona kwa magazeti, lakini kumbe hii ball yetu haiendi mahali." It takes passion to take this thing to the next level, na chest thumping haitasaidia kitu kwa na kupigana na serikali ni kidogo, inaweza kuwa ngumu, inaweza kuwa ngumu sana.
Inaweza kuwa ngumu. Na lazima pia serikali nayo ina passion.
Lazima, yes,
Kwa sababu lazima tusizungumze tu kule kwa madelegates. Pia lazima wana passion kutuchagulia, wajue pia wanachagua nani.
change.
Kwa sababu
Wacha nikuambie, kupatie example, Rashid. Sasa hii tukiongea hivi, kitu ina trend ni Vasha. Umeona ile commitment serikali imepeana hapo, si ndio? Umeona, si ndio?
kwa mashindano ya magari. Na
World Championship trials ziko pale Kasarani zinaendelea. Umeona ile commitment iko pale, si ndio? What is the difference between hao na football?
tuchukue maoni hapa kwa wanasema kwamba wanaochagua rais wa mashirikisho umepinga kabisa, Bramwell, ukasema hawana passion yoyote. Na ukasema una suluhisho. Kabla tuvuke upande wa pili kwenye beki na Robert Matano, unadhani suluhisho ni gani? Kwa sababu katiba yetu bado inasema ni delegates ndio ambao watakuwa wanapiga kura.
sasa, ndio nilikuwa nataka kuja hapo kwa katiba. Unaona, I think hii ni kitu ambayo iko kwenye constitution ya katiba ya FIFA, eh?
Naam.
So it comes from Zurich.
Naam.
FIFA wanafaa kutukubalia sisi kwanza, sana sana kama Waafrika, tukubali ya kwamba delegate system does not work for us. Ukiangalia mahali kama Ivory Coast, ile wakati I think Didier Drogba alikuwa anataka kusimama, alipata kura sijui mbili. Si ati kwa sababu hawezi, lakini ni kwa sababu ya system. Hii delegate system in African football, it cannot work completely. Turudishe voting system, tufanye kama national elections, whereby wewe kama Rashid uko na interest kwenye soka, uko na kura ya kuchagua president of federation. Mimi kama Bramwell, mimi ama sports promoter, nakula naishi mpira, nafaa kuwa na right ya kupiga kura. Sio lazima nikuwe club chairman. Maanake wanachukua club chairman wa 18 Premier Leagues, that's 18 nationwide, wanane Women Premier League kwanza sijui ni wawili peke yake. Haiwezekani kabisa.
Na kama mtu ni club chairman na unasema ana passion, mbona we club chairman? Kwa sababu unasema kwamba katiba.
Wananunuliwa, Rashid. Mtu anapewa 50,000 anauza kura. Kama nadanganya, Matano yuko hapa.
Sijui lakini
50,000. Ni ukweli.
attend.
Mimi sitakuficha. Wanapewa pesa, wanapigia ule mtu. Mimi kama saizi mimi nikitaka kusema kama FKF president for example, najua nahitaji maybe shilingi milioni 50.
Aha.
Nitakuja niongee na chairman wa Gor Mahia, tunajuana, ni rafiki yangu.
Aha.
Mwambie, wewe bana, nipigie kura, shika elfu yako 50. Niongee na chairman wa FC Leopards. Watu wananunuliwa ndio wanapiga kura. Watu wapigii kura. Unajua ile time transition between Nyamweya to Nick Mwendwa was the easiest transition. Hii transition ya kutoka kwa Nick Mwendwa to the next person ule atakuwa FKF chairman ndio itakuwa ngumu zaidi. Manake hapo sasa kuna vita. Itakuwa ni who is who, ule ambaye ana pesa. Unaweza kuwa uko na passion, watu wameona huyu ndiye anaweza tukomboa, lakini hauna pesa, hauwezi ingizwa.
Beki amezungumza kitu cha maana sana, anasema kwamba najua inasikitisha kwamba huwezi kuwa mwenyekiti wa klabu unateseka na klabu, unajua kusimamia klabu sio rahisi, kuendesha klabu sio rahisi, alafu unahitaji rais bora wa shirikisho kuandaa mazingira mazuri, alafu wewe uje uchukue hela ili kuweza kuuza hiyo kura. Kwa tutapata, maana inamaanisha kwamba hata tukamtafuta tukasema leo Matano atakuwa rais wa shirikisho, lakini kama wenyekiti wana hulka kama hiyo, tunaelekea wapi kama taifa?
Bila shaka asante sana Rashid, na kwanza kabisa niweze kumhongera Lion Matano, hongera sana kwa kuweza kunyanyua ubingwa wa ligi ya taifa.
Asante.
Ni jambo la kupigiwa mfano sana. Rashid, kwa kweli ni masikitiko makuu sana, na tunavyozungumza nafikiri kina dada wetu Harambee Starlets wangelikuwa katika safari ya kuelekea Morocco kwa ajili ya mashindano ya klabu bingwa barani Afrika kwa kina dada, na wadau wengi marefa sasa hivi ukiangalia pia nao wanalia, mchezaji vile vile pia talanta inadidimia, watu wanajiuliza kwamba kumefanyika nini. Ni jambo la kusikitisha sana, na nafikiri Karamoja alikuwa ametaja kuhusiana na swala ambalo kwamba alikuwa amemuuliza kuhusiana na mwenyekiti, kwa nini uwe mwenyekiti na una mapenzi ya soka? Lakini pia Kianda ametaja kuhusiana na swala la nguvu za dola, kuhusiana na hela. Kama uko na hela labda na una uwezo labda kuweza kununua ile klabu, basi moja kwa moja wewe utakuwa ni mwenyekiti. Ama labda kama una uwezo wa kuweza kubuni klabu ambayo kwamba itakuwa inacheza kuweza kufika katika viwango vya juu, basi ina maana ya kwamba moja kwa moja wewe utakuwa ni mwenyekiti. Lakini sasa ikifika katika mapenzi ya ule mchezo wenyewe, ni mapenzi ambayo kwamba hayapo. Kwa hiyo ni masikitiko makubwa zaidi na zaidi, na nafikiri katika historia ya soka la Kenya wakati huu ndio wakati ambao kwamba tumejipata pabaya zaidi. Na jambo lilo sasa hivi nafikiri kama ilivyokuwa imetajwa mbeleni na tetesi zipo, ni kwamba ndio kuna kamati ya mpito ambayo kwamba ipo. Kwa hiyo ukiangalia sasa hivi pale ni maswala tu ya kibinafsi. Mtu anajiuliza kwamba sasa hivi nitakuwa napata kitu gani? Nikienda katika vikao mbalimbali nitakuwa napata kitu gani? Ndilo jambo ambalo kwamba linaangaliwa. Mimi binafsi wakati ambapo kwamba mama waziri tunamheshimu sana Balozi Amina Mohamed alipobuni ile kamati ya kwanza, alafu kisha makata yake akaweza kukamilika chini ya jaji mstaafu Aaron Ngera, alafu kisha akaweza kubuniwa kamati ya mpito. Nilitarajia kwamba baada ya kamati ya mpito haitakuwa inapatiwa ama inaongezewa muda kuweza kuongoza, labda kuna jambo ambalo kwamba kubwa litakuwa linakuja, kwa sababu jambo lilipo Rashid ni ili tuweze kucheza katika mashindano ya kimataifa. Sasa hivi Robert Lion Matano anataka kuweza kuongoza vijana wake katika michuano ya CAF, lakini hatuwezi kufanya hivyo. Sasa jambo lilopo ni kwamba na FIFA, kulingana na FIFA sambamba na CAF, matakwa yalikuwa ni kwamba safisheni nyumba yenu kwanza, alafu ndio sisi tuweze kuwaruhusu ama kurejesha katika soka la kimataifa. Kwa hiyo jambo lipo ni kwamba lazima suluhu iweze kupatikana.
Na labda pengine kabla sijamleta Robert Matano, pia anapozungumza kuna utata na kwamba je, FIFA mahali ipo inampa nani kipaumbele? Inampa shirikisho ama kamati ya mpito?
Na kwa sasa hivi
Mahali wapo, kwa sababu tulikuwa tuangalia pia anayesafisha kama hana nguvu ambazo zinatambuliwa na FIFA, hata mkisafisha FIFA tunaona kwamba ndio mnazidi kuchafua.
sasa hivi tunavyozungumza ni kwamba FIFA iliyopo mahali ambapo kwamba imekaa, sidhani kwamba inatambua moja kwa moja kamati ambayo kwamba iliyopo, na ndio maana uliona kitu ambacho kwamba kiliweza kufanywa wakati kina dada wa Harambee Starlets walikuwa wanafaa kucheza na Uganda. Ilikuwa ni mechi moja, wakishinda uweze kwenda, lakini kitu gani ambacho kilifanywa? Waraka uliona pale uliweza kuandikwa, na ule waraka kuweza kuandikwa na kukumbatiwa, ina maana ya kwamba FIFA walikuwa na mazungumzo ama kuweza kuitambua, umeelewa, ile FKF ambayo kwamba ipo. Fahamu ya kwamba FIFA iko na katiba yake ambayo katiba ni sharti iweze kufuatwa. Kwa hiyo FIFA ikiwaambia kwamba muweze kusort mambo yenu, ina maana ya kwamba kamati ambayo kwamba iliyopo kama waziri uweze kuita uongozi uliopo wa Neki Mwendwa, uongozi wa kwamba labda uliopo wa wadau mbalimbali ya kina Barry Otieno, afisa mkuu, na hali kadhalika kina Doris Petra na kamati nzima, kwa sababu ni jopo zima liliko pale, tuweze kukaa chini kuweza kuzungumza. Tumepata ban, anayeumia sasa hivi ni mchezaji, anayeumia sasa hivi ni refa, anayeumia sasa hivi ni kocha. Tufanye jambo gani muweze kuelewana, kusiwe na manunguniko, alafu kisha ile ripoti iweze kuwasilishwa kwa FIFA, alafu FIFA waweze, kama kutakuwa na ulazima wa kuweza kuweka ile normalization committee ambayo kwamba ndio kulingana na sheria zake ndio ambao kwamba sasa hivi tunaweza kufanya. Kama kuna normalization committee, ina maana kwamba ile kamati iko na mwakilishi wa CAF, ile kamati iko na mwakilishi wa FIFA. Sasa hivi tungekuwa tunatayarisha Tusker kuweza kwenda katika michuano ya kimataifa. Maanake ndio jambo ambalo kwamba limesazwa kwa FIFA, eneo ambalo kwamba wapo mahali ambapo kwamba wameketi sasa hivi waangalia. Sasa ukiangalia kama tuko na kamati, ndio kamati kishamaliza makata yake, makata yanaongezwa ama inabuniwa kamati nyingine. Sasa hivi tunaelekea katika uchaguzi mkuu Agosti, na tutapata labda uongozi mwingine, labda ama uongozi utakuwa unaendelea jinsi itakavyokuwa. Yule ambaye kwamba labda ataingia mahali ambapo kwamba kama itakuwa ni mwendelezo, ni mambo kama ikiwa ni haya haya, Rashid, atakayeumia ni mchezaji. Alafu kumbuka ni tunapiga hesabu ya miaka 5. Sasa hivi Michael Ogada Olunga tukifuzu, labda kama kuna nafasi ya kufuzu kombe la AFCON ni miaka 5 kutoka sasa hivi, kumaanisha kwamba labda huenda akawa anaelekea kustaafu ama huenda akawa atakuwa shastaafu. Kuna mchezaji ambaye kwamba sasa hivi alikuwa na matamanio kwamba mwaka huu ama mwaka ujao aweze kwenda Ivory Coast labda kwa michuano ya AFCON, lakini hatapata ile fursa. Kwa hiyo utakuta kuna kwamba ni swala ambalo kwamba linamdidimiza mchezaji mwenyewe, ni swala ambalo kwamba linamdidimiza refa, linamdidimiza kocha na washikadau wote ambao wanahusika katika mchezo huu wa soka.
Na tunapokuwa tunazungumza nimemwona labda pengine kabla tuchukue mapumziko kwa dakika moja tu, manake mwelekezi wangu Ibrahim ambaye atachukua mapumziko, lakini labda pengine nitakuja kwa swala. Watu wanazungumza wanasema kwamba tusuluhisho ndio tuweze kupata, tuone kama Tusker wataenda, Tusker wataenda. Mahali ulipo umechukua ubingwa, safari ipo kwanza, maanake labda pengine labda tuzungumzie hapo. Safari ipo ama unatayarisha kikosi tu ukisubiri kama patatokea taarifa ambazo hujui pia zitatokea upande gani?
Coach ni kama soja. Ukiambiwa unaenda vita, usingoje vita. Uko tayari uwanjani, unafanya mazoezi yako. Ngoja siku ile unaambia sasa ondoka, tunaondoka. Si coach, mimi na passion because mimi I'm born footballer. Mimi nimegrow kwa football. Hakuna stakeholder mwingine kuliko coach na players. Hao wengine wote ni wakuja tu. Na hao wana nia yao tofauti na sisi. Because if you played football, you belong to football life. Wewe una kabila, kabila yako ni mpira tu. So wale wanakuja kwa mpira, wale wanakuja because wanaona kuna kitu. Sisi tumecheza mpira bila ndururu, unatembea na mguu ukienda mazoezi. Unatoka huko tena na mguu. Mvua imenyesha, haijanyesha, wewe unaenda because you have that passion. That's your talent. Wale wamekuja wameona kuna kitu. Sisi tulikuwa tunalipwa sijui 10 cents. 10 cents is a lot of money. 5 cents. Allowance inakuwa mkiambiwa 15 shillings mnaona ni kama miracles. Yaani sasa mtu kama huyo atakosa kuwa na passion kweli? So football imekuja imechange, imekuwa business kwa wengine. Si kwetu ni kazi, lakini kwa wengine ni biashara. Unaona? So unapata sisi tunaumia sana. And then the same time hawataki coaches karibu na decision making. Now who knows about football? Is it officials or coaches? Kwa sisi tumesomea mpira, hii ndio kazi yetu. Unaona? Na sisi ndio tunainua wachezaji. Coach, management ya timu itakuandika na itakupa wachezaji. Vile utafanya kazi na wachezaji ni akili yako. So who's about football? Nani anaumia zaidi? Ni ule officials ama huyu coach na players? So vile
Mnaumia na kuna swala pengine nataka tuende mapumziko kidogo, lakini kuna swala nitakuza katika kuchangia tu. Kuna ile elite coach, ile muungano ule wa makocha ambao wanasema kwamba ni elite coaches, ambao watu wanaamini kwamba wale ndio watu ambao walikuwa ndio tegemeo letu wakati pana shida pa wanaweza simama wakasema kwamba enough is enough jamaa. Nyinyi kama makocha wazoefu ambao mmeumia kwa huu ulimwengu wa soka na mna uchungu wakati mnafunza vijana, mnaona kwamba maisha yao huenda yakaharibika maana usimamizi haupo. Mmekuwa na juhudi gani Robert Matano na wenzako makocha wenzako kusema kwamba serikali lazima mtusikize tunachosema, maana msipofuata yale ambayo tunasema sisi, hata hizi kamati za mpito shikilizi zitakuwa hazina faida yote?
Tangu lini tukapewa nafasi? Tumeitisha. Si hatujaitisha. Tumeitisha. So ndio nimekuambia hapa, if you want to talk about football ni coaches. Ukitaka kuongea mambo ya kutengeneza barabara, kujenga, no, ni engineers. Ukitaka kuongea mambo mengine lazima ujue professional. Tunaomba mambo ya udaktari, daktari tu ndiye atatibu. Si kama ni football, coaches lazima hapo pale worldwide. Ukienda mahali kama Brazil, German, those coaches na former players hao ndio wana form strategy ya team na strategy ya game. Ndio wanaongea kwa philosophy ya country. So official hawezi enda kuongea philosophy ya country because he's not a football coach, hajasomea. So ile Kenya kitu ambayo nimeona kubwa ni ubinafsi. Na hiyo ndio inatuua na itazidi kutuua because mimi si mtu wa siasa. Siasa yangu ni coach ball.
But me am a football coach. So ile kitu mi na emphasize ni kwamba football inataka passion na inataka mtu ana direction, anapenda ile kitu anafanya. So hapa kuna wengi hana ile passion. No. So ukapata mtu kama, nikihesabu tu kidogo mnisamehe. Kuna viongozi wachache sana. Mtu kama ule president wa Sofapaka,
Eli.
Ile
Kaleko.
Monga, kama mtu Gor Mahia, Rachier, wale wa viongozi ambao wanaongoza timu za ziko community clubs, mtu kama ule Toto la Homeboys, hawana feelings because timu ni yao. Na sasa ligi isipoendelea vizuri, timu kama za commercial kama Tusker, Bandari and so forth, KCB, ile imekuwa kwa marketing. Na marketing yao lazima vitu ziende in order so that they can put more money. Na sasa ile money, pesa yenyewe ataweka vipi kama vitu ziko organized? Haya, ule mtu ambao ana sponsor ananunua players kutoka all over kama Kalekwa na wengine. Faida yake nini kama ligi izichezwa na ichezwe in good way so that kila mtu akishinda ashinde kwa uhaki? So kuna something ambao kuna watu wana passion. Ule mtu atoa pesa yake mfukoni ana passion. Hiyo pesa ana watoto, ana wajukuu, ana nini, ana watu wake angetumia. But because anapenda, anataka kuinua watu wengine. So we have to support them. Hao ndio watu wanataka wasupportiwe. Now, management isipokuwa mzuri mahali popote, hata hapa, hakuna kitu ita move forward. So we need good management, but sana sana serikali lazima ikuje isimamie na ipea direction. Na walete professionals, wale ambao wamehitimu kimpira, si mambo mengine, kimpira. Si tuongee kuhusu mambo ya mpira.
Mambo ya mpira nafikiri nimemwelewa Robert Matano, kocha anasema kwamba tushirikishe watu ambao wana uchungu na mpira, tutaweza kuimarisha masuala yetu ya soka. Nafikiri kama nimemsoma ni kwamba pia katika hizo kamati za mpito na kamati za kushikilia zile, ingekuwa vyema kama tungejumuisha pia baadhi ya makocha na nini, pangekuwa na jitihada ambazo zitakuwa zimezalisha matunda. Lakini ndio mwanzo tulikuwa ndo tunasalimiana, tujaanza mada, ilikuwa ni salamu tu hizi. Tukirudi tutazidi kuzungumza masuala ya soka. Kwa hapo ulipo, tuma ujumbe mfupi kwa 22422. Na pia unaweza kwenda katika mtandao wa kijamii. Tuko hapa kwa sababu tunaipenda soka, tuko hapa maana haturidhiki na kile ambacho kinaendelea. Vilabu sasa hivi kama vile vya Simba kule Tanzania na Yanga kule ambayo imeweza kuchukua bingwa, Yanga inajitayarisha vizuri, na tofauti kwamba hapa Tusker Robert Matano atakuwa anajitayarisha, lakini hajui wachezaji wake pia psychologically, kisaikolojia hawajui kama tuaenda ama hatuendi. Kwa hiyo je, watakuwa na mchezo sawa ukilinganisha na Yanga ya Tanzania? Bila shaka itakuwa ni mchezo tofauti. Turekebishe haraka iwezekanavyo, tusonge mbele. Tarudi baada ya muda usio mrefu.